Kutia udhu chooni, sivyo? Kwa kweli udhu hautenguki, hauharibiki, wala hauwezi kutokubalika au kutokuwa udhu sahihi eti kwa sababu udhu huo umetiliwa hali ya kuwa uko chooni. Hapana, udhu wako uko vizuri. Kwa hiyo mtu akiitia udhu wake au akitawadha chooni, udhu wake uko sahihi. Lakini kuna sunna, mtu anapoanza kutawadha aseme bismillah. Sasa vipi atamtaja Allah hali ya kuwa yuko chooni? Jawabu ni kwamba haiwezekani. Lakini zuri hapo, hii ni sunna, si lazima. Si kwamba mtu asiposema bismillah udhu wake haujakamilika. Hapana, udhu una nguzo tano, faradhi za udhu ni tano au mpaka saba ukitaka. Zikikaa vizuri hizi, udhu wako umekamilika. Moja ni nia. Allah anasema wa aidiakum, na mikono yenu, ila marafiq, warjulakum, wamsahu ruusikum, na pia vichwa vyenu, warjulakum ila ka'bayn, na pia nini, miguu yenu. Mambo mangapi tajwa hapo? Itajwa kwanza, la kwanza nia, la pili kuosha uso, la tatu mikono, la nne kichwa, la tano miguu. Yanaongezeka mawili, atartibu walmuwala. Atartibu ni kupangilia, uanze uso, ufatie mikono, ufatie kichwa, kisha umalizie miguu, na si vice versa. Vice versa unaharibu udhu. Wanasema hapana, udhu wako unakuwa sio sahihi. Umeanza mikono kabla ya uso, ukaanza usoni, ukaenda kwenye miguu, unakuja hivi. Taratibu ile katika aya iliyozungumza ile. Jambo lingine linazungumza almuwala, kufatanisha, kufululiza. Sio umefika hapa ukaosha uso wako vizuri, masha Allah, kisha ukaenda kupiga story kule, au kuna gari limekuja, unaenda kushusha mzigo wako, umeshusha mzigo unarudisha ndani, afu unafika unaendelea tena mkono. Hujafatanisha. Kama anavyosema yule shekhe kwenye kitabu cha Mubadil Fiqhi, ameweka kanuni yeye, anasema alla yajiffa aludhu, yani paka kiungo kinachofuata kipake maji, yani kioshe kabla ya kiungo cha nyuma yake kukauka. Manake osha uso wako vizuri, mashaallah, ya kisha unafuatisha mkono kabla ya uso hujafanya nini, hujakauka.